Tanzania kwa mara ya kwanza naamini, na amepokelewa na Precious Stella pamoja na wengine ambao wamefika hapa airport kwa ajili ya kumpokea. So tutazungumza naye kuhusiana na safari yake ya kuja Tanzania na vitu vingine. So endelea kutufuatilia SamMisago TV, na hivi ndivyo ambavyo mwigizaji Noella kutoka Rwanda ameweza kufika hapa Tanzania. So amewasili sasa hivi ikiwa ni saa 12, si unanielewa? So ngoja tuone, tutazungumza naye mwalimu matatu kufahamu ujio wake. Noella, all the way from US here in Tanzania for the first time. Mambo Noella?
Poa.
Uko poa?
Yeah.
Pole na safari. Sema asante.
Asante.
Okay, how was the flight from US to Tanzania?
It was a long flight, but safe.
How did you know about Tanzania when you were there?
Yeah, it's my first time, but Patel used to tell me about Tanzania. Yeah, that's why I know some about Tanzania.
So, Paterne fans want to know why Noella and not Paterne here in Tanzania.
It's because I'm his girlfriend. Yeah, we are dating and we are planning to make it more than that. That's why, yeah. So I came here for his, it's all about his music. Yeah, it's media tour for the promotion of some songs he released recently. Yeah.
So, apart from you being his girlfriend, what are you doing around there?
In my country, I'm a professional actress. I act in some web series and TV series. Yeah, that's what I do in my daily life. Yeah.
So we got a lot of actors here also. We got a lot of TV series also. Do you want to work with some of our actresses, and who do you know here in Tanzania? Some of.
I'd love that. But I think this time I don't have the connection with them, so I don't have their numbers. But I know some of them. Yeah, there is a long list of them. Yeah, yeah.
You are doing some movies and now you're here. How do you manage your time doing all stuffs at the same time?
We all make time for those we love. That's why I try to make time for my love. I try to make time so that I can do his work on his behalf, because he's in US, he's busy, he have many things to take care of. That's why.
How do you guys meet? Your fans want to know.
We met when he came in Rwanda. He came for a video shooting, I think. So where he was supposed to shoot is where I met him. I had the meeting, so we get in touch, extend contact, yeah, things like that. Yeah.
Love him so much.
Yes, I do.
Tell him you're in Tanzania right now.
Sorry?
Tell him you're in Tanzania right now.
Hey, babe, I'm in Tanzania. Yeah, we are working so hard so that we can make them satisfied. I think Patel's brand new song is going to be lit. Yeah, they won't be disappointed. Yeah.
You know Lina, who featured by Paterne? Do you know her?
I don't know her in person. Maybe Stella will let me know.
We'll link up with Lina, oh yeah?
Yeah.
Okay. Any other artist you know from Tanzania? We got so many biggest artists.
I think I know Patel, HP, yeah. First of all, yeah.
Oh yeah.
And Femi One, yeah.
Anyone from Kenya?
You're from Kenya, oh sorry. Because you all speak Swahili, but I don't. I know Diamond Platnumz, Rayvanny, yeah.
Amekuja kusupport kazi za mpenzi wake kwa sababu Paterne yuko Marekani, yuko busy, kwa hiyo yeye ana nafasi ya kuja kuungana na mimi hapa tufanye baadhi ya interview, kwa sababu kuna ngoma ambazo Paterne amefanya na wasanii wa hapa. Kwa hiyo ndo tumekuja kuziachia kuanzia kesho, nafikiri zitakuwa release kwenye baadhi ya radio na TV.
Yes.
Ni ameshirikiana na wasanii wa Tanzania ama?
Tanzania ambayo itaachiwa kesho ni ambao amefanya na Lina Sanga ambayo itaanza kesho. Ya, kwa hiyo siwezi nikazidi kusema ambao zinafuatia, tunaanza kwanza na hiyo ambayo project iko tayari kwa kesho. Kwa hiyo kesho tutaachia hiyo project. Kwa hiyo amekuja kama kumsupport bwana wake na kunisupport mimi meneja wake na kuangalia kazi za bwana wake zinaendaje hapa Tanzania. Yes.
So far tumeona Paterne na asilimia kubwa anafanya promotion sana Tanzania. Labda kama meneja wake huwa anakupa feedback gani kuhusiana na mziki wake kule ambako anaishi Marekani, kwa sababu watu wa asilimia kubwa wanamuona Paterne kwenye mitandao ya kijamii. Labda kama meneja wake, mziki wa Paterne Marekani ukoje, ingawa mnawasiliana kupitia simu na vitu kama hivyo?
Mziki sio hapa tena tu, hata baadhi ya wasanii hapa kuna mziki wao ambao unasikika Marekani. Kwa sio mziki tu hapa tena. Na ndio maana ametumia nguvu nyingi sana kwa mwanamke wake akaja Tanzania kuungana na mimi kufanya media tour kwenye baadhi ya TV na radio. Yeah.
Kwa nini imekuwa sio yeye? Unajua Paterne ni mtu ambaye tayari ni mzoefu na huyu Noella ni mara yake ya kwanza kuja kwenye hiki ambacho anakifanya. Kwa nini hakuwa Paterne? Yaani kwa nini imekuwa hivi?
Huyu naye sio mara ya kwanza kwa sababu hata huko kwao kuna media anafanya interview na kazi anazofanya. Kwa hiyo Paterne kwa kuwa yupo busy sana Marekani, kuna kazi nyingine anafanya zaidi ya nje ya mziki. Kwa hiyo ameona ni vizuri mwanamke wake akaungana na mimi hapo tukaachia baadhi ya nyimbo zake. Kwa hiyo sio mbaya na sio lazima yeye awepo kwa sababu sio nyimbo yake hazisikilizwi hapa hapa Tanzania. Kuna Rwanda, kuna Burundi, kuna Marekani, kuna Tanzania. Ya, kwa hiyo mimi kama meneja ndo nashirikiana na huyu hapa kusambaza baadhi ya ngoma zake ambao tunaanza kesho rasmi. Yeah.
Umesema kutoka kuna media tour, inaanzia wapi, labda itakuwa ni station gani na vitu vingine, mashabiki waanze kufuatilia pia.
Okay. Tutaanza nafikiri Wasafi, tutaenda na vituo vingi. Clouds tutaenda baadhi ya radio kufanya interview. Yeah, na mikoani pia nafikiri tutaenda. Yes.
Una maintain vipi situation? Same time unafanya kazi na Paterne, lakini pia by the way tunafahamu wewe ni Vixen. Una maintain vipi kufanya kazi na Paterne pia ni wewe ni Vixen?
Nimeamua kuacha kabisa kazi ya Vixen kwa sasa hivi si shoot sana video. Ndio maana mpaka sasa hivi sina project ya video yoyote kwa msanii yoyote. Mwaka jana nilifanya na AliKiba ndio ilikuwa video ya mwisho. Sasa hivi mimi ni manager, kwa hiyo nasimama kwenye manager. Kwa watu ambao wanaojua muziki wanajua kazi ya manager ilivyo ngumu. Lazima upambane kuangalia, sijui kufuatilia mambo mengi. Kwa hiyo mimi nafuatilia na issue zote mpaka huyu kufika Tanzania mimi ndo nimeandaa mimi. Kwa unajua jinsi gani ambavyo niko busy, siwezi nikafanya video yoyote tena kuanzia sasa hivi. Yes.